Yo, what's up gang? It's your boy Equalizer na kama K in segment yenyu wazimu ya Mjue Msanii Wako. Vijana tuache mihadarati. Nasema tuache mihadarati. You already know it's your boy Stivo Simple Boy. Twende kazi wadau. Wadau, in January 28th, 1990 kuna kijana hapa amezaliwa. Kijana alizaliwa from a family of six. Yeye ndiye alikuwa the second last. Alipozaliwa alipewa jina moja. Wazazi wake walimuita Stephen Otieno Adera. Kijana ametoka kwa familia haijiwezi kipesa manzee. Walikuwa na struggle but at least wazazi wake wakileta food on table. Akagrow in a family of seven, wakagrow wakagrow, na ikafika jamaa umri yake tunajua ya kwenda shule, akajoin primary school. Jamaa akasoma akasoma until class 7. Hapo ndio alimove to Nairobi na akaamua, you know what, wacha niendeleshe masomo yangu huku Nairobi. Na hapo ndio alienda in Kibra slum, ama uite Kibera vile utaita, ama Kibra vile utaita mdau. So alipoenda Kibra akajoin shule amalizie class 8 because kama unakumbuka poa alisoma from class 1 to 7. So akamove to Nairobi akaenda Kibra slums. Hapo ndio akaamua acha endeleshe masomo yake aende class 8. Na hapo ndio akajoin class 8. Akafanya class 8 na akafanya KCPE na akatoka na 240 marks. Alipomaliza shule, si ukimaliza shule watu wengi huenda high school, yeye hakuenda high school because wako ni uwezo wa pesa. So alipomaliza shule aliingia straight to hustle, na hapo ndio alipata kazi ya kuwa watchman. So alikuwa na guard familia fulani hapo manyumba zao, akapiga watch, akapiga watch, akaona bado, na akaamua so acha atafute kazi nyingine, akaanza kwenda mjengo. So jamaa wetu angetoka Kibra aende hadi Nyayo Estate kufanya mjei, na hapo ndio alikuwa 400 Kenyan shillings. Hiyo pesa ndio angekuwa food, ndio ingekuwa bado current yake, na bado alikuwa na kitu moja kwa akili yake, alipenda sana kuwa msanii. Na hapo mguu moja mguu pili, sako kwa bako, akaenda kwa Made in Kibra Studios. Hapo ndio akaenda akasema, you know what Mr Producer, mi naitwa Steve, takuwa msanii. Producer akamwambia, ah, piga mistari. Kijana akapiga akapiga, Lakini producer hakuona anything, lakini jua ni biashara. Producer akasema, you know what, acha tufanye kitu. Akaanza kutoa mangoma. So angeenda mjengo afanye kwa ile 400 akisave save save save, hiyo pesa nyingine anaenda nayo mjengo, yani studio, sorry, studio, anapiga ngoma anapiga ngoma, but wasi wengi walikuwa wanamwambia bana, wewe si msanii bro, wewe si msanii, hii kitu mimi sioni kama inafaa. But kijana wetu hakukufa moyo, alijikaza kisabuni. Na hapo ndio alikuja na jina moja mnaijua sana, alijiita Stivo Simple Boy. Maana hii jina ni life yake ilikuwa too simple, so akajiita okay, mimi naitwa Steve aka Steve, so I'm simple. So akaamua kujiita Stivo Simple Boy, ndio manake. So kijana wetu ndio manake, ama mzee wa Matulinga akaamua, you know what, mi napiga mziki, mpende msipende. Akapiga akapiga na God akambless in 2019. Kuna ngoma yake alitoa na Chipukizi. Chipukizi alikuwa one of the directors of ngoma zake. Alitoa ngoma inaitwa Mihadarati. Vijana tuache mihadarati, nasema tuache mihadarati, ndio manake manze, hiyo ngoma ili hit, yaani hiyo ngoma ili hit after hit, akaitwa mashow mashow, ma interview, alitoa ma interview mob, na hapo ndio jamaa wetu wa kuangusha mbogi alishine na hizo ma interview. So jamaa wetu from the hiyo ngoma ya Mihadarati ndio jamaa officially in 2019 walijua kuna jamaa anaitwa Stivo Simple Boy ama Stephen Otieno Adera ana exist. Jamaa akaendelea kutoa mangoma, akatoa mangoma, akatoa mangoma, na kuna hii ngoma fulani inaitwa Freshi Barida.
Wakenya mko aje? Freshi barida. Hiyo ngoma ndio pia ilingine ili hit sana. Na fununi za kuaminika ama zisizo za kuaminika zinasema hiyo jina Freshi Barida ilikuwa kuja wa rebrand ikuwe like soda fulani inaitwa Freshi Barida, because hiyo ngoma wasee waliimba kwenye mtaani hadi siku hizi huko unauliza msee uko aje, msee anakuambia mimi niko Freshi Barida. Yaani msee hiyo ngoma ili hit pia. So fununi zinasemanga ilikuwa embe ikuwe kaa nini slogan yake ya drink yake. Lakini manzee, as you know, jamaa wetu ametoka Kibra na Kibra ndio alianza kwa studio inaitwa Made in Kibra. Manzee sasa alikuwa mnyanyasa aje. Manzee anatoa ngoma ina trend, but wanaambia bana, hii ngoma haiendi. Ah, hii ngoma hakuna. Hii tumepata tu 200. Najenga siku mbili zake. Na since jamaa wetu wako anajua story mob ya kwenye internet, hakuwa analalamika. So aka ndio ukishaingia kwa light, kuna venye tu unapatanga washauri tu. Mzee, wewe buda, by the way, life yako bado uko Kibra na ngoma zako zina hit rada. Hapo ndio akafungukia mabeshte zake. Akamwambia, you know what? Manzee, mimi niko kwa hii record label. Na bana mimi wananilipa. Bana wanalipa ngapi? Ati punch thao, imagine manzee punch, guy wash. Punch thao. Ah, wakwende huko. Hapo ndio sasa akamchanua, akamwambia bana, it's better ukue bila management, uanze muziki kivyako, ya? Ushaanza muziki kivyako manze, maybe utaenda pale because as for now wewe unajulikana bana. Na hapo ndio jamaa wetu walitoka Made in Kibra. Na imagine walibaki juu hiyo ngoma ya Fresh Barida ilikuwa under record label yao. Bana walimnyima hiyo jina Fresh Barida, hiyo sijui niite label hiyo jina ama niite slogan. Walimnyima, walimwambia bana, hii hatukupei bana. Hii wakamnyang'anya YouTube channel. Ikabidi jamaa akanyang'anywa platform zake zote zile alikuwa anatumia kwa Made in Kibra. So jamaa akaanza life mpya, akafungua new YouTube channel na akaendelea kutoa mangoma. Na God nani zikakam. Steve akakuwa big deal. Big deal manze. Hadi akakuja aka sign in. One of his signees artist mmoja anaitwa Machabe ama Machebe, whatever utamuita. Machebe ikafika mahali manze akasema Machebe ni msanii wa Stivo Simple Boy. Ako under Stivo Simple Boy Records. Manze, imagine from Kibra ukuje ukue ugrow grad ukue na record label yako Stivo Simple Boy Music. Ure u sign in Machebe. Manze, Machebe alikuwa gospel artist. Hapo ndo walitoa ngoma yao moja na Stivo Simple Boy, iko kwenye YouTube unaweza icheki. Yeah, but sasa rumors zikaanza kuja tena like ah, huyu jamaa anaitwa Machabe bana, kuna venye ananyanyasa huyu jamaa wetu Steve. Yeye ana control finances, yeye ana control sijui Steve nini. Yaani ikakuwa like opposite. Steve ndo alikuwa yeye ndio boss wake. Sasa ikafika mahali Machabe ati ndio boss wa Steve. Eh, kijana wetu amekapitia. Yaani uchukue msanii umsaini kwa label yako, afike kwako akukalie, akuwe sasa ndio boss wako. Hivyo ndio inasemekana ilikuwa. Rumor has it. Ikafika mahali akasema you know what? Ah, inatosha manzi. Na hapo ndio Machabe na nani walipart ways. Kijana wetu tena karudi kwa ground. Ana mbele wala nyuma ajui, yani ataenda aje. Na hapo ndio aliangukia director mpya. Anajiita jina yake nimesahau, jina sijui, kuna jina fulani alikuwa anajiita Stacks. Tone, alikuwa anajiita director Stacks. Yeah, akamanage Steve. Na from huo Stacks, director Stacks aliposhika Steve mkono, manze ile festival ilianza kuonekana inabadilika kidogo kidogo, pap, ashaangukia mrembo. Nani? Mrembo wake anaitwa Brenda, alikuwa anasomea utalii college. Manze, kumbe Steve ako na mistari. Ah, aliangukia Brenda. Na hapo wakaendelea kuishi na Brenda na Brenda, na rumor has it wakaangukia mtoto. So walipoangukia mtoto manze, si miaka 9 miezi 9 yani ikafika, si bibi ya Steve akajifungua. Ah, kidogo kidogo ma brands zinakuja, ma brand deals zinakuja manze, zinakam zinakam. Yani hata nyinyi mnaweza ona since akuje kwa hii management mpya Tony hii ya Stacks, huyu director Stacks, le festival inaanza kwa yenyewe anakaa msanii hadi aka move, sijui ni Kasarani ama wapi, wakarent one bedroom manze, kafanishiwa na life ya kwanza. Tumbili alimpea kitanda. Tumbili, shout out to you.
Manze, so life ikakuwa ya Steve ina move ina move, wakakuja wakajaliwa na mtoto. Yeah. Now, kuna rumors zilianza kuspread hapa the end of 2025 ati oh, Steve na bibi yake Brenda wako pamoja. Oh, Steve na bibi yake Brenda wako pamoja. Na hadi kijana wetu mzee wa Matulinga Stivo Simple Boy alipoitwa interview fulani, manze alianza kusema yeah, mimi na Brenda tumeachana, na akauliza swali moja, manze, na mtoto alikuwa wako? Ati kijana wetu Stivo Simple Boy anasema hata ajui. So wadau, inaweza kuwa jamaa wetu aligongewa. Huyu kijana wetu amekapitia, lakini amekapitia. Kwanza kina do you know hapo nyuma before Rise of Fame, manze wetu alikuwa anamwambia wewe mara unakaa nyani, unakaa baboon, unakaa hiyo monkey in English. Manze alikapitia manze. Na pia hapo nyuma aliangukianga mrembo mmoja anaitwa Pretty Vish. Wakadate, kumbe alikuwa anamtumia juu ya fame. Manze kijana wetu amekapitia tena, ndio Brenda amemwacha manze. As for now kijana wetu Stivo Simple Boy ako single but still anafanya music. Yeah, na wadau, story yetu ya leo inafika hapo manze, ya one and only Stephen Otieno Adera aka Stivo Simple Boy, ndio manake, ama unaweza muita mzee wa misamiati. Anasemanga mafi mafi mushkila ambayo tujui inamaanisha nini. Mi na feel inamaanisha kitu mbaya, lakini yeye anasema Steve ukoje? Niko fresh barida. Yeah, and that's the story of our boy Stephen Otieno Adera aka Stivo Simple Boy, ndio manake. Na kama imekubamba mdau ama wadau, like, subscribe and share, au vipi? Turn on the notification. Peace.
Kuja waambie, waambie wa subscribe, waambie.
Nini? Oh, subscribe. Si ni hivyo? Kwani ni guys, subscribe.
Yeah, tell them like you mean it, subscribe. Subscribe, please subscribe.
Kwani ni vita?
Aya, sasa toka. Guys, please subscribe.